Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetangaza viwango vipya vya gharama za mwingiliano baina ya mitandao inayotoa huduma za mawasiliano ya simu nchini vitakavyoanza kutumika kuanzia Januari mosi mwakani. Mwingiliano baina ya mitandao ya mawasiliano ya simu ni mfumo unaoruhusu kampuni ya simu moja kuunganisha mtandao wake na mitandao mingine ili kuwawezesha watumiaji wa huduma za mawasiliano ya simu ya mitandao yao kuwasiliana. TCRA imepanga viwango vipya kwa kufuata utaratibu kama ulivyoainishwa kwenye sheria namba 12 ya kuanzishwa kwa TCRA ya mwaka 2003. Mhandisi James Kilaba ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo na hapa anaeleza viwango hivyo vipya.
TCRA imepitisha uamuzi namba 5 wa mwaka 2017 unaoweka viwango vipya vitakavyotokana na gharama halisi ya mwingiliano wa mitandao ya simu vitakavyoanza kutumika Januari mosi 2018. Tunatarajia yafuatayo. Moja ni kushuka kwa gharama za mwingiliano ambao kutasababisha ongezeko la dakika za maongezi na hivyo kuongezeka kwa mapato ya watoa huduma wao wenyewe na yale ya serikali kutokana na ongezeko la matumizi ya huduma mbalimbali za Watanzania wenzangu, tusijaribu kubadilisha namba tambulishi au IMEI za simu ambazo tunatumia au vyombo vya mawasiliano ambavyo tunavitumia, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa la jinai, sheria hairuhusu. Tuendelee kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayohusiana na utoaji au utumiaji wa huduma za mawasiliano, ikiwemo uainishaji wa maudhui yenye maadili hasi kwa Watanzania.
Hata hivyo, baadhi ya watumiaji wa mitandao ya simu wanasema bado hawajajua namna makato haya yatakavyowarahisishia maisha, kwani mitandao mingi imekuwa ya gharama sana.
Ukweli ndugu mtangazaji, jambo hili sisi linatushangaza. Wanaposema kuhama kutoka mtandao mwingine kwenda mtandao mwingine, tulitakia hao watu watupe somo, kwa hususan sisi tunayekaa kijijini nje ya mji na wenzangu wanaokaa vijijini. Itakuwa ni kazi ngumu mtu kuelewa kwamba hiki kitu kinatakiwa kifanywe hivi na iwe hivi. Hii kama ninavyosema kwamba kuhama mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine, hii kwetu sisi ni kama ndoto.
Kutoka hapa jijini Mwanza nikiripotia MCL Digital, naitwa Jonathan Musa.